We kijana.
Na abila samani.
Samahani kidogo. Habari yako?
Da safi kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba huu. Yaani ni mtoto wa Kiislamu kabisa. Kwa nini unafanya matendo ya kumkasirisha Mungu? Kijana, Mwenyezi Mungu ametuumba wanaume akatutofautisha na watoto wa kike. Watoto wa kike wakapewa matiti. Umeona bwana? Wamepewa maumbile yao kabisa, alijua kabisa lesho kabisa hawa ni watoto wa kike. Alafu mazingira mengine wanaume kujifananisha na watoto wa kike ni dhambi. Ni kudri kabisa. Kwa nini mtoto wa kiume ujifananishe na maumbile ya kike au maurembo ya kike? Kwa nini mtoto wa kiume usuke nywele kama hivi? Wewe mtoto wa mzee nani?
Mzee nani? Mzee Lamso pale.
Mzee Lamso? Ndio anaitwa hivyo hivyo Mzee Lamso.
Nani? Bakari Shomvi, Bakari.
Kumbe mtoto wa mzee Bakari Shomvi? Angalia sasa, baba yako Shomvi ni mswala tano kabisa yule. Na maana hakuambii hivyo. Kijana, mimi nakusihi sana, chonde chonde mwanangu. Haya unayoyafanya sio mazuri kabisa. Kwa nini ufanye mambo ya kumkasirisha Mungu? Kesho kuna moto. Moto hatujaumbiwa sisi Waislamu. Kijana, kuanzia leo mimi nakuomba, muogope Mungu wako. Hizi nywele nenda kafumue tena kanyoe vizuri kabisa, jisafishe. Mwenyezi Mungu anasema la tanadhafu. Waislamu ni usafi. Usafi huo sio wa kuoga chooni ukapaka sabuni ukaenda kupaka mafuta ya kupaka. Usafi ni kufanya matendo mema, wewe mwenyewe kujiogopa na kumheshimu Mwenyezi Mungu na matendo yake aliyotuamrisha. Kijana, soma dini, swali. Sawa bwana? Haya, achana nayo haya ya dunia tu. Kesho sisi tunaenda ardhini. Hebu fikiria hapa ardhini kuna adhabu gapi? Kuna vitu vingapi tunakutana navyo hapa? Kijana, nakuomba sana bwana. Chonde chonde bwana. Sawa bwana?
Sawa.
Sawa bwana, mimi ni wa magharibi.
Oa she. She msikiti supa huku shon.
Naenda kuswali msikiti wa Zombokoni.